Mwanaume heri akufe kuliko kuleta bibi wa pili.
Eh?
Sasa si ukimuua utashikwa ama?
Nataka nikanyaga hii simu.
Hapana Baba Jane, achana na simu yangu.
Yeah?
Baba Jane, siwezi kukuua mimi.
Si chukua si hizi, hapana, sitaki.
Sasa pia wacha nikwambie.
Oja, maneno ya Silwa imetoka wapi?
Eh? Maneno gani tena
So unataka kumuua na steel wire.
Unataka unataka kuniua?
Umekuwa umetuletea wapi?
Hapana, we hapana. Huyu msichana, hebu niambie maneno yenye amekuambia na ni ya uongo.
Ah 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 ah.
Wapi vitu ziko wapi? Vitu ziko hata kama ziko na bibi mwingine, but mbona unataka kumaliza? Intention yako ni ukimaliza, what do you want to benefit?
Ni gani?
Hapana, sitaki kumaliza mzee wangu. Lakini
So unataka kusema mimi na mzee macho yetu iko na shida ama?
mimi huyu mzee siwezi mmaliza, na sijapanga kitu kama hiyo.
Na hiyo message, na hii message
Evidence iko kwa simu.
Sijapanga kitu kama hiyo. Mimi siwezi ua bwana yangu.
sasa utaki hii maneno iishe.
Sitaki kuua bwana yangu.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Baba Jane, umeniita nimekuja. Ulilala wapi jana? Hukukuja kwa nyumba. Tuliongea ukuje kwa nyumba tukesi hii maneno. Nilikungoja, nikakungoja, hata sikulala nikikungoja. Na nikakupigia simu. Nikapiga simu, huchukui simu. Baba Jane, kwani ulienda wapi?
Simu iliisha moto.
Ilikuwa inaitana Baba Jane. Simu yako ilikuwa inaitana.
So ulimpigia mzee, si umetoka hapa kutuambia hukupigiwa simu.
Simu iliisha moto, sikumpigia.
Na tena Baba Jane, sasa tuliongea vizuri na nikakwambia ukuje kwa nyumba tukesi.
Oh.
Sasa unaniitia huyu msichana. Huu ni kwani huyu ni mtu wa nyumba kumi? Huyu ndio ana kesi mambo ya maboma?
Usijali. Usijali hiyo mambo
We, msichana.
Mama, mi si wa nyumba kumi.
Msichana.
Mimi nafanya na Suzy Vibes. Na ni bwanako aliniambia, Suzy, juu hii maneno ikitokea ulikuwa nataka unisaidie, usiniache kwa barabara, usimame na mimi unionyeshe njia ni ipi. So mzee wako tumemeet na yeye sahi. Umesikia?
Wacha nikuulize. Wewe una kesi mambo ya boma za watu ukiwa kama nani?
hiyo usijue hiyo, anataka atusaidie.
Wewe ni mdogo.
Aingie katikati atusaidie vile alinisaidia, hata wewe akusaidie. Sababu hii mambo ikitoka mimi sikujua, wewe pengine ulikuwa unajua. Sasa akilete hii maneno tukiongea, tukipatana inaweza kuwa mzuri kuliko kwenda kwa hiyo mwenji kumi wewe nasema.
Huyu ni msichana mdogo sana Baba Jane.
Ni msichana mdogo, sikatai.
Anawezaje kutengeneza ajui mambo ya boma, hajawahi ingia kwa boma? We, umeoleka? Uko na bwana?
Unataka kumpatia, unataka kumpatia.
Hujui mambo ya bwana, hujui mambo ya boma.
Mama, acha nikwambie, si lazima tukue kwa ndoa ndio ujue mambo ya boma. Umesikia?
Achana na hii boma yangu.
Mimi nimekuja kukomboa hii boma, si kuiharibu. Nimekuja kurescue one of you.
Sasa huyu Baba Jane hajalala kwangu, sijui alilala wapi, ama ulilala kwa huyu msichana?
Unataka kujua?
Msichana.
Utajua.
Hakulala kwangu. Umesikia? Mimi hakulala kwangu.
Mimi nimempigia asubuhi.
Na sijui mahali alilala. Amenipigia akaniambia, Susan, nataka unisaidie, tupatane tuongee. Umesikia?
Baba Jane, unajua wewe unaendanga hadi na wasichana wadogo. We ni mtu wa mabibi, una uchagui. Sasa hebu ona, huyu hata ni rika ya Jane. Eh? Huyu sasa miaka yake na ya Jane imeachana wapi?
Mama Jane, Mama Jane, tafadhali wacha nikwambie, tafadhali fikiria mali tumetoka, mali tumetafuta na wewe, na sasa kuna mtu mumepatana na yeye, munapanga, na sijui kwa hiyo boma umekosa nini.
Eh?
Kwa hiyo boma umewahi kukosa nini ndio upange mpango ya kuniua? Hii maneno ya Silwa ilitoka wapi?
Mimi hakuna kitu napanga ya kukuua Baba Jane. Hiyo mambo hata sijui ilitoka wapi. Hiyo mambo siyajui. Sijui hiyo mambo.
Sasa ndio sababu nimeita huyo msichana yangu, vile aliona message hiyo aniambie vile tunaweza patana hii maneno tuitengeneze pole pole tukiwa watatu hivi vile tulikuwa tuimalize. Sababu useme vile Kama kuna mtu alikudanganya ama namna gani, mambo kama hiyo ndio tujue vile tunaweza tengeneza boma yetu. Lakini ukikataa, sasa tutasema hii maneno ilitoka wapi? Hii maneno ya steel wire ama ni ile magroup unaala kulipianga pesa ndiyo inaleta hii maneno, na ni nini mbaya?
Baba Jane, hapana. Usiwekelee hao wamama wa chama. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna mwenye ameniambia kitu kama hiyo. Mimi hata siwezi fikiria kitu kama hiyo Baba Jane. Mimi nakuua sasa kwa nini? Siwezi kukuua mimi.
Mama Jane, nikuulize tu swali tu.
Wewe
Message zilikuwa zinasema clearly that umekuwa ukipanga vile unaekea bwana yako steel wool ndio imalize pole pole kusiwahi patikana evidence. Si hizo message ni zako na tulipata kwa simu yako.
Hiyo ni uongo.
Mbona unasema tena ni uongo?
Hiyo ni uongo, hakuna kitu kama hiyo. Mnaniekelea. Huyu ni baba ya watoto wangu na siwezi muua.
Sasa kitu
Siwezi fanya hiyo kitendo. Baba Jane, tumetoka mbali sana na wewe.
na mbona sasa kama tumetoka mbali, mimi mwahi kupata mimi na message kama hiyo?
Tumetoka mbali. Baba Jane, hebu kumbuka tu vizuri venye tumetoka mbali.
Kutoka tumetoka mbali.
Hatukukuwa na kitu. Nikikuolekea hatukukuwa na kitu. Tukaenda tukang'ang'ana, tukafanya vibarua, tukateseka maishani, ati ndio tutafute, ndio baadaye tukae vizuri. Baba Jane, ni nini hii ulifikiria?
Ni sawa.
Ukafikiria tu ukaona tu unifanyie hiyo. Kwa nini ulinifanyia hizo maneno?
Hiyo swali unauliza mimi ndio inastahili nikuulize, kwa nini umefikiria maneno ya steel wire juu yangu?
Na mimi hakuna kitu kama hiyo.
Mimi
Hiyo ni uongo Baba Jane, na siwezi kufikiria kitu kama hiyo, na sitawahi fikiria kitu kama hiyo, na mimi siwezi kuua watoto wako shule.
watoto wako shule wanalalaga njaa,
Hapana Baba Jane,
na we uko manguo uko naye ama unaombaga manguo,
niko na manguo navaa.
viatu uko naye
Lakini Baba Jane, ukumbuke kitu ya kwanza, mimi nikitoka kwetu nilikuwa napata hizo vitu, nilikuwa nalishwa, nilikuwa navishwa, na nilikuwa nalala. Na kwako nilikuja juu ya mapenzi.
Mapenzi
Sasa wewe umeanza kunieka, sijui unanieka aje Baba Jane.
kwa nini
Ile mapenzi tulikuwa nayo tukioana imekatika.
imekatika?
Na si jana umetuambia tu vizuri, kwani mlikuwa mnatudanganya? Ulisema vizuri nyinyi mnapendana, mambo ya mechi iko, hamupimiani. How comes right now unasema ati amekupunguzia mapenzi?
Wacha nikwambie msichana wangu.
Can you elaborate ame reduce aje mapenzi?
Wacha nikwambie msichana wangu. Unajua wewe hujui hii maneno. Huyu mzee
Ambia sisi, hata sisi tujue.
nasikia ako na bibi wa pili.
Ametoka kusema kuna bibi wa pili na alikwambia
Sasa venye alioa huyo bibi wa pili, akanigawanyishia mapenzi, akagawanyisha, anitunzi vizuri kama mbeleni, ni kama amenitupa, ninateseka sana moyoni.
Huko ndio nililala, sio kwa huyu, sikulala kwa huyu, nililala kwa huyo mwenye unasema unaambiwa kwa barabara ama watu wanakujanga kwako kukuelezea.
Nateseka sana. Na sasa Baba Jane, mimi
Ujibu urudishe swali. Unaambiwa kwa barabara ama unaonaga nani anakuletea report, ananichunga?
Mimi nasikia
Unasikia kwa nani?
umeoa bibi wa pili.
Sijakwambia, sijakwambia.
Ulikuja na ukaniambia uko na bibi, lakini huyo bibi hatujawahi onana.
hamjaipatana one on one.
Hatujawahi patana.
Utamuona tu, sababu ni bibi anataka kuja akusaidie.
Hatujawahi patana na yeye, na mimi sitaki kumuona.
Utaki kumuona?
Sitaki kumuona. Kwa sababu hii maneno yote ni yeye ameleta. Ameleta shida kwangu. Tulikuwa tunakaa vizuri, mapenzi ilikuwa juu. Baba Jane, ulikuwa unafika kwa nyumba mapema, watoto, hata watoto mkate, uleteangi watoto mkate. Pesa yenye ulikuwa unanitumia. Baba Jane.
Kwani mimi niko wapi na wewe uko wapi?
Baba Jane.
Si wewe ndio umeanza hii maneno sasa, ndio wanaona kumbe hii mapenzi mingi hii nipunguze.
Umekatiza hiyo mambo yote.
Ndio, acha nikwambie, hii mapenzi mingi hii nipunguze, sababu watoto wameanza kuwa wakubwa.
Sasa watoto wakiwa wakubwa Baba Jane.
Sasa wakawa tu wakubwa, mpangie mapenzi pake pungue, nilete mwingine akusaidie. Hiyo ndio
Hapana, mimi sitaki. Mimi sitaki kusaidiwa. Mimi sitaki.
Mi nataka venye tulikuwa tunakaa mbeleni tukioana, Baba Jane, na kulea hawa watoto wetu wanne vizuri. Hiyo ndio nilikuwa nataka, hiyo ndio nilikuwa natarajia. Sikutarajia ati kuna mahali itafika nikae hivi.
Umekaaje? Mimi naona tu iko sawa, sura iko mzuri, manguo iko, watoto.
Nateseka. Mimi nateseka. Hata moyoni mwangu nateseka.
Unateseka.
Unateseka na nini mama?
Mapenzi hakuna. Huyu mzee alikuwa anakujia na watoto jioni mkate, akuji na mkate. Mara ananiambia oh, mara ananiambia pesa hakuna, mara ananiambia kazi imepungua. Na huyu ni mtu ako na mali.
Msichana yangu aseme hii mambo alitoka wapi, tumalize maneno ya mkati, hakuna shida.
Ako na mali mingi sana huyu.
Hata mali hiyo tumetafuta na wewe.
Ako na mali mingi. Ameipunguza, sijui hii mali iligawanyishwa ikaenda wapi.
Tumetafuta na wewe.
Imegawanyishwa, imeenda, imeenda. Msichana wangu, mimi napata shida.
Hapana.
Shida kweli.
Shida ya nini? Na mama nikikuangalia ukai mtu ako na shida. Shida ya nini?
Mimi wacha nikuambie mambo mingi sasa, hata saa hii nimeanza kujifanyia. Mali yenye tulikuwa nayo ni kama inaenda. Inaenda hata
Inaenda wapi?
anagawia huyo mwanamke wake, huyo bibi mdogo.
Huyo umemwona?
Mimi hata sitaki kumuona.
Na ni nini mbaya?
Unataka kumleta?
Eh?
Unataka kumleta?
Si shamba iko.
Na hii vitu zingine kama hata gari hata uletangi kwa nyumba, kwa boma, inalalanga wapi gari?
Usijali, hiyo iko mali inalala.
Nikuulize Mama Jane, nikikusikiza ni kama hautaki ku accept the fact that mzee ako na bibi mwingine na amereduce mapenzi, amereduce 1 2 3, ndio maana unachukua hatua ya kumaliza.
Hapana.
Ushachoka naye na hutaki kumuona.
Hapana. Siwezi muua, siwezi maliza bwana yangu. Huyu ni baba ya watoto wangu. Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo.
Na hii mambo ilitoka wapi?
Juu evidence, wacha mama, wacha kushinda umetuzungusha hivi na hivi, mzee gari iko wapi, vitu ziko wapi, vitu ziko hata kama ziko na bibi mwingine, but mbona unataka kumaliza?
Siwezi.
Intention yako ni ukimaliza, what do you want to benefit?
Ni gani?
Hapana, sitaki kumaliza mzee wangu. Lakini
So unataka kusema mimi na mzee hatu macho yetu iko na shida ama?
mimi huyu mzee siwezi mmaliza. Na sijapanga kitu kama hiyo.
Na hiyo message, na hii message
Evidence iko kwa simu.
Sijapanga kitu kama hiyo. Mimi siwezi ua bwana yangu.
sasa utaki hii maneno iishe.
Sitaki kuua bwana yangu.
Mzee amekuita uongee ukweli before aende akuripoti mama.
Utaki
Wacha tu nikwambie ukweli.
Hapana, mimi.
If you can't tell us the truth ama kuconfess, just know that anaenda kukuripoti. Na hiyo ni police case. Tuongee tu ukweli juu.
ulete, ndio ulete hiyo.
Kuua mtoto,
Tukimaliza tu hapa tunamaliza.
Mbona unataka tu kujua ukweli, wewe ni mtu wa aina gani? Na kama amekukosea, ako ready ku apologize. So hebu tuambie kama unataka kumaliza.
Hapana. Mimi sitaki kumaliza bwana yangu na siwezi kukumaliza. Sitaki kukuua.
Na ni nini mbaya? Na ni nini mbaya?
Sitaki kukuua Baba Jane, juu nakupenda sana.
Mama
Baba Jane nakupenda sana. Na mimi kitendo kama hiyo siwezi fanya.
Jane, wacha nikwambie, kama kuna mtu anakupenda ni mimi. Wacha kusema wewe unanipenda, sababu mimi kuna kitendo yoyote nimewahi kukufanyia mbaya?
Umenifanyia hiyo,
Hiyo gani? Hiyo gani?
umeleta bibi mwingine kwa nini Baba Jane?
Ikulete bibi ingine sasa, hiyo inaweza ua wewe.
Kwani huyo bibi ni nini ako nayo special sina? Ni nini?
Ikulete bibi inamaanisha sasa inataka kukuoa.
Ni nini huyo bibi anakupatia na mimi siwezi kukupatia? Kwani ni nini Baba Jane? Hata ungekuja uniambie iko hivi na hivi na hivi, Mama Jane, kama nimekupunguzia mapenzi ukuje uniambie, kuliko kuenda kuleta bibi mwingine.
Huyu ni msaidizi.
So Mama Jane, hutaki kuletewa bibi wa pili in short.
Sitaki kuletewa bibi wa pili na hakuna kitu nimepanga ati naua bwana yangu.
Sasa hii maneno ilikuwa sasa tunafanya hapa kazi ya bure, maongeo tu bure na msichana yangu hapa. Na
Enda tu basi umripoti juu hataki kuongea tu ukweli.
Sababu hii sasa itakuwa police case na tuende kotini, na tukisimama na wewe kotini sasa hiyo sasa ndoa ime,
Hapana Baba Jane.
sababu ukimiinua Biblia pande ile na mimi niinue pande hii na hapa ya kwamba
Hata ukienda kotini mimi sikuui na hakuna kitu nimepanga ya kukuua.
unajua kulingana na mila na desturi, bibi na bwana wasimame pande ile na pande kotini, Biblia, hiyo maneno ya mapenzi imeisha. Unajuanga hiyo?
Najua, lakini hiyo ya kukuua, hiyo ya kukuua, yaani huwezi niamini.
Sasa unataka iishe hivyo? Unataka iishe hivyo tu ubaki na hiyo hiyo unaambiwa. Si wewe mwenyewe
Huwezi niamini Baba Jane.
useme we mwenyewe vile mambo iko.
Mimi nasema sitaki kukuua na siwezi kukuua na sikufanya hivyo na siwezi fanya hivyo.
Na hii message ilikuja peke yake kwa simu yako.
Message.
Hiyo message ilikuja peke yake.
Hiyo ni kuongea tu, lakini mimi siwezi fanya.
Nani huyu alikuwa naongea?
Siwezi.
Nani aliongea kwa simu yako?
Wapi?
Si unasema kuongea tu, nani aliongea kwa simu yako? Message kama hiyo.
Hiyo maneno wacha ishe na uachane na hiyo maneno na uniamini, mimi siwezi kukuua.
Niwache hiyo maneno ati ulidanganywa. Ulidanganywa.
Mimi siwezi kukuua. Na mimi sijapanga kitu. Hakuna kitu nimepanga na siwezi na sitapanga.
Mama Jane mpenzi wangu.
Na sitapanga.
Nikikumbuka vile tumekaa na wewe, hata naona giza. Sababu sasa umeanza vituko vituko ingine. Hebu umesema niwachane naye. Umekubali ya kwamba kuna mwenye alikuwa anakuelezea mambo kama hiyo, vituko hiyo, kuna mtu alikuwa anakushawishi.
Sasa ni nani huyo? Wewe unamjua?
Ndio nataka kujua, ndio hii maneno tumalize, turudi vile tulikuwa.
Unamjua? Unamjua?
Ama msichana yangu mimi nauliza swali mbaya.
Unauliza swali nzuri. Yeye tu ndo anajua mwenye walikuwa anapanga naye. Na ujue pia yako na uamuzi wake, hata akipewa idea, mbona uchukue hiyo hatua ya kumaliza bwana yako? Hiyo ndio swali tu.
Hapana, sijachukua. Sikufanya. Mimi hiyo sikufanya.
Sasa message ilikuja yenyewe.
Message ni za nani basi? Basi tuambie message ni za nani?
Za nani?
Hapana. Message
Hapana, hapana ni badala ya kwenda hivi hivi, asema straight, nilidanganywa na nilidanganywa na mtu fulani. Hiyo mambo tumalize, tuanze maisha ingine.
Na hii steel wool umemwekea for how long?
sijaweka.
Unamwekeanga wapi? Ni anaoga nayo, anakunywa ama unamwekea kwa chakula?
Hata sijui venye inafanyanga, hata sijui inaekangwa wapi, msichana wangu.
Mwambie tu kama ni mapema aanze nini treatment.
Nianze mapema.
Hapana, sijawahi, sikuweka na hata sijaweka, hata sijui inaekangwa
Aenda hosi.
Lakini hii message iko kwa simu yako.
aje.
Iliandikwa na nani? Nani alikuandikia? Ndio ipatikane kwa simu yako.
Simu yako.
Sababu kitambo message ipatikane ni kitu mumeongea na mukadhibitisha eti hii ikiwa hivi itakuwa hivi.
Yeah.
Sasa wewe unakataa na iko kwa simu yako. Na hii ndio sababu nilikupenda na nikakununulia simu kubwa kama mpenzi. Na sasa unaona ile simu mimi natembea nayo. Hata kama ile ingine ilipotea, iliharibika, unaona? Sauri ya mapenzi. Na sasa unaweka vitu vingine kwa simu yako ndio unimalize. Hebu tuambie tu kweli hii maneno tumalize, na huyu msichana yangu alinifichulia siri.
Hakuna ukweli ingine, Baba Jane.
Sasa msichana yangu,
Yote yenye nimeongea hiyo ndio ukweli.
sasa tunafanya nini? Sasa nilimuita nini hapa?
Hakuna, enda tu mzee amchukulie tu hatua juu hayuko ready kuongea.
Hiyo ndio ukweli. Hakuna kitu nimeongeza ama kureduce. Hiyo ndio ukweli. Mimi sikuweka na siwezi kukuua na siplani kukuua.
Sasa ukiulizwa swali ujibu mzuri, urudishe vizuri, haujibu. Hii message ilikuja peke yake kwa simu yako, haujibu.
Hajibu.
Hakuna mambo kama hiyo.
Nimekuuliza karibu mara 5 hii swali moja tu, hauwezi jibu.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna, sijapanga kukuua mimi. Siwezi kukuua. Na hiyo ni uongo.
Mimi sijasema umepanga, mulipanga, sababu sio wewe peke yako, mulipanga.
Hapana.
Sasa hii maneno iko namna gani?
Ujue hata kama walipanga, yeye ndio aliweka. So hawezi blame wale wengine juu bwana yako hakuwa. Mama, your husband loves you na anakupea opportunity umwambie tu ukweli. Juu ikifika point hautaki kuongea ukweli, amesema naenda kukuripoti. You are given a chance to talk the truth, ajue if it's true ulikuwa unamwekea steel wool. Lakini we the more una deny, the more una deny, what are we doing now?
Hakuna.
Tunaota tu baridi bure.
Msichana yangu pengine anaweza kuwa anaweza kuniogopa sababu nauliza maswali kama hii message Ilikuja peke yake. Kama anaweza kukuambia ukiwa peke yako, mimi nitoke, ubaki na yeye akuelezee, anaweza ogopa.
So
Anaweza ogopa mimi nitoke kidogo.
unaogopa bwana yako? Unajua mimi sasa najiuliza, anakuogopa na wewe ndio bwana yake. You fear your husband?
Mi siogopi bwana yangu, lakini kama nataka niseme ukweli, huyo bibi nasikianga ako na yeye, maybe amlete nimuone kwanza ndio niseme ukweli. Hii maneno nitaongea ukweli atakaponiletea huyo mwanamke.
Sasa mimi nauliza msichana, sasa msichana ndio muliandika na hii message, hii bibi ya pili ndio.
Kama unataka nikwambie ukweli Baba Jane, kwa sababu hata wewe umenidanganya, umenicheat, nitakwambia ukweli yote.
Sasa Mama Jane, vile tumependana we, vile tumependana na we na mna, unataka kulete maneno mengine ati bibi ndio muliandika na yeye, hii bibi mdogo ndio muliandika na yeye, sababu huwezi hutaki kujibu.
Huyo bibi yako akiwa hapa.
Mliandika naye mama, mlipanga naye.
Hatukuandika.
Ni vizuri by the way kutuambia kama mlipanga na yeye.
Mulipanga na yeye.
Wacha kwanza akuje. Huyo bibi wako akikuja hapa nitaongea ukweli.
Okay, kama ni yeye, there is, mbona tuna waste time? So tuambie tu kama mlipanga na yeye.
Kama mulipanga na yeye.
Unless umlete.
So unataka aletwe ndio uongee ukweli?
Nitaongea.
Mzee mama walipanga na huyo bibi mwingine, na sisi tuko tu hapa.
Inaonekana walipanga na Mama Jimmy.
Unless ulete huyo bibi mwingine.
Kumbe mnanipangia.
Ndio utaongea ukweli.
Ndio nitaongea ukweli. Ukimuintroduce kwangu ndio nitaongea ukweli.
Sasa nitakuonyesha yeye hapa kwa huyo msichana ama
Ndio tu kesi hii kesi iishe.
nataka ishe. Na hujasema mwenye alikuandikia hiyo message vile utafanya, hujasema. Sasa yeye ndio muliandika na yeye.
Ita huyo bibi yako nimuone.
Kumuona tu, lakini mwenye
Nikimuona tu nitapeana ukweli wangu na nitaongea ukweli.
ama nitoke uambie huyo msichana ndio hiyo mambo tumalize, sababu pengine huyo bibi ingine iko mbali.
Unajua mzee, mama anasema ataongea ukweli bibi Mama Jimmy akiwa hapa. Does it mean walifanya na yeye? Juu hata ukitoka unajua kuna kitu ataniambia, yeye nataka ati Mama Jimmy akikuja hapa ndio ataongea kila kitu. Unaona aje? Hey, mabibi wanafanya mzee.
Mimi sasa wanawake wanataka kunipeleka mbio.
Okay, we can't judge me. Unajua Mama Jimmy hayuko hapa ajidefend. So hatujui kama pia yeye anataka kumwekelea vitu zenye haziko. We can't weigh nani anaongea ukweli, but the fact is your wife amekuwa kuwekea steel wool. Hiyo ndio point, main point.
Hiyo ndio point. Nataki kusema ni nani walikuwa nashirikiana na yeye
Nitakwambia Mama Jimmy akikuja. Huyo nasikia Mama Jimmy, Mama Jimmy akikuja hapa ndio nitakwambia na ndio nitawaambia. Na hata akikuja itabidi utoke, uondoke. Ndio niongee na huyu msichana.
mkiwa na hiyo Mama Jimmy.
Kwanza nataka kuongea na huyu msichana.
Huyo msichana ndio mnataka kuongea na yeye kwanza.
We kwanza utoke niongee na huyu msichana na ukuje na Mama Jimmy.
Unataka kuongea na huyo msichana. Nikikuja tukuje na Mama Jimmy. Ni sawa. Mimi ukweli kitu mimi nataka mwenye mulianza na hii maneno hii ya sababu hukukuwa na hiyo maneno.
Wewe ndio ulinikasirisha.
Sasa hapo
Na sasa endea Mama Jimmy.
niende Mama Jimmy. Sawa, hiyo mimi nataka tu ukweli.
Nitaongea ukweli Mama Jimmy akiwa.
It's okay.
Sawa.
Nipe mic mzee. Najua tu mahali tatoa Mama Jimmy. Maybe wao wanapanga na yeye, we don't know the truth.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me cannot Eastern TV, bringing you the best from the streets.